Watu wanafanya jambo kwa maslahi yao, kwamba ukisiri kwamba waheshimiwa wana focus, wakipata nafasi wanazitumia sivyo vilivyo, mimi hivyo, unaelewa? Sasa siri kwamba unakuja pale mwisho wa lami, sasa mtu anakuja anakupa nafasi pale, uza vitu. Juzi kati tulipata msiba hapa, watu gari ilimisi ikawabomoa watu walifariki pale marehemu, unajua. Sasa still kwamba pale sasa unakuta kuna moja mbili tatu watu wanafanya kwa maslahi yao. Sasa maslahi yao hayatumii vilivyo, kwa sababu still pale kuna nuka. Mimi sasa hivi tunaenda kufanya research pale, utakuta time mitaro inanuka pumwa. Sasa vitu vingine havikosi focus on time mimi kipitu kikianza kinaanzia pale juu. Umeelewa? Kwa sababu unakuta mheshimiwa, tunapiga kura zetu, tunamtafuta mtu mmoja aka kwenye sehemu zetu, si ndio? Afu then anafanya manufaa yake kwa manufaa yake mwenyewe binafsi. Sasa vitu vingine havifocus hivyo, still amini hivyo. Mimi nakwambia mheshimiwa hivyo. Yeah.
Nashukuru sana mwananchi, nikutoe hofu samahani usiondoke, nikutoe hofu tu kwamba aliyekuja hapa atakuwa mkombozi wako. Kikubwa na ninachokuhakikishia ni kwamba hili ambalo umelileta hapa nitaliwakilisha mahali husika. Hiyo kero unayoisikiliza hii, na waahidi ndugu wananchi wa mtaa wa Machimbo, mtaa wa Magogoni, ni kwamba ili kero ambayo inawakera naibeba, nitaiwakilisha ndani ya muda, tutaitekeleza. Asante. Majina yako brother kwanza.
Mimi naitwa Ali Ramadhani Masenga aka mtaani wanaita Beberu.
Shukrani sana brother, shukrani sana.
Tusogelee pembeni, tusogelee ndani, sawa, na kuanza kusema vibaya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba mwenye kero yoyote ajitokeze. Mheshimiwa yupo kwa ajili yenu. Jamani, wajasiriamali wote, bodaboda, tunawaomba mjitokeze. Mheshimiwa DJ.